Mida kama hii nikaona nikaa ndani, nimekaa na kunywa chai, nikaona mtu anaingia ndani anafunga nini mlango. Nikasema kwa nini Mama Maria? Akasema si huyu ananipiga. Wakati huo Mama Maria ana damu hapa. Wakati huo akampiga wapi mume wake hapa, damu zinatiririka. Ikabidi mimi na yeye na Mama Maria tuanze kukandamiza nini mlango ili mwanaume asiingie ndani, asije akaja kutupiga wote. Wakati huo mimi sina nini, sina nguo. Ikabidi tuanze kukandamiza mlango mimi na Mama Maria ndani, tukiwa mimi na marehemu. Umekandamiza ule mlango huku namuita mama, mama, njoo tusaidie. Watu wanataka kuuana huku ai, njoo tusaidie. Ikabidi mama akaja. Alivyokuja akasema mimi siwezi kumtoa, ngoja nikamwite nani? Baba yenu. Wakati wote tunapambana kusukuma mlango, naye anausukuma mlango. Baada ya hapo watu wakaja wakamtoa wapi? Wakamtoa nje. Kumtoa nje na sisi ndo tukatoka mimi na Mama Maria. Walivyotoka wakarudi tena huku. Walivyorudi huku wakakaa hapo, wakasema tumesameheana, mimi nisamee mke wangu sijui nini na nini. Yule mwanaume alivyotoka hapo akaenda kalala huko nyuma ya nyumba. Kwa sasa tena kilichoendelea hapo ndo basi tena. Swala la hela, yeye alikuwa anataka achukue zile hela. Baada ya kuzichukua zile hela Mama Maria akazipeleka pale gengeni, hela na simu. Ndo akakimbilia kule kwangu.
Kwenye genge la Mama Njiwa.
Kwenye genge la Mama Njiwa.
Mama Njiwa, mwiteni Mama Njiwa.
Jana alikuwa hayupo, alikuwa mdogo wake.
Kwa hiyo mdogo wake Mama Njiwa.
Ndiyo, baada ya hapo kwa sababu mume wake alikuwa anatiririka damu, akakaa akasema mdogo wangu nimekuja kufuta damu zilizokuwa zimetiririka mlangoni kwangu. Akafuta, akaondoka. Jioni yake akaenda kwa Mama Molinyo. Alivyoenda kwa Mama Molinyo, baada ya kurudi akasema mimi mwenzenu nimechoka. Ona kila siku anavyonipiga, angalia haya maalama hadi kafunua hadi kutoka tunafanya tunamwangalia kwenye paja. Mimi nataka nifanye niondoke. Wakati akambeba mwanae mgongoni mida ya saa 12 mara ya mwisho kuonana naye yani hapo.
Yaani mwanaume.
Walikuwa wanagombana hapo, chanzo ilikuwa ni hela, kwa sababu alikuwa anataka atume nyumbani ile hela. Kwa hiyo yeye baba akaa anataka ile hela, achukue ile hela, unaona. Mama akaa anakataza ile hela, anasema mimi nataka nitume wapi nyumbani hii hela, unaona. Alivyoona mama sasa, mama akaja pale kwenye kochi lile pale, akaa anahesabu hela, akamrukia mgongoni, akaa anataka kuchukua zile hela, unaona. Kukaa kuna wengine tu hapo na wengine tukaa tumekaa nao hapo. Akaenda kwa Mulia na mimi nikaenda kwa Mulia. Tukaja mpaka hapo hivyo akaa anataka kunipiga. Mama akakimbia akaenda kule. Alivyoona baba anataka kunipiga akachukua ufagio akaenda kumpiga hapa hivi. Ana ngeo. Ndio ikabidi aniache, akaanza kumfukuzia mama. Akamfukuzia mama, kuna nyumba moja ile pale kubwa ile, ndo akaenda kuingia pale. Mama akaingia mle ndani akafunga mlango. Yeye akawa anataka avunje mlango aingie ndani. Akasema nigie simu yangu. Mama akamgaia simu yake. Ndo hapo akarudi nyumbani. Akasema mke wangu naomba nisamee. Simeisha. Mama kweli alizani nani amemsamee.
Yuboxtv.